I love you not today, baby, not tonedo.
Oh,
Kama baraka tuombe kwa aliye juu. Oh baby, mimi nakubembeleza huku na shake na shake your body.
oh, baby. Eh. Oh, baby.
Nini masheri.
Hapo sasa una shake your body.
Alafu ana shake nini? Ah.
Oh, baby.
Ana ile kushoto, kulia, kushoto, kulia.
Shika, shika. Kulia, kushoto. Piga kelele mpaka nizimiwe maiki.
Kwa siku bora kabla inatosha bana. Zishakuwa nyingi hizo. Kushoto kulia mwa zimekuwa nyingi sana.
Baby, calm down, calm down.
Calm down.
Dun, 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 dun.
Calm down.
Tukisema hivi najua tuna
Msimamo ni ule ule. Huwezi kutoboa kama hujajiita dogo.
dogo
Anza kujiita dogo.
ndio utatoboa.
Kwa hiyo dogo nani?
Dogo Sam in the house.
Dogo Adabu in the house.
Hey, imeenda hiyo.
Bila kujiita dogo hutoboi. Yaani da mikoa yote Tanzania, ili kutoboa kwa haraka jite dogo.
Hutoboi mjini pagumu. Jite tu dogo.
Jite dogo alafu tafuta mtu akuongea sana akuongelee. Yaani yoyote yule ambaye anaongea sana yeye akuongelee.
Ah, akuongelee.
Basi. Basi imeisha. Yaani ukishapata mtu hivyo basi. Yaani haina haja ya kutumia nguvu nyingi. Jite tu dogo maisha yaende.
Kwa hiyo ndio maana ndugu yetu Di Magari.
Sasa Doto ile kwa bado kidogo. Bado kidogo. Yaani Doto ile ingekuwa dogo magari basi. Unamwongelea level nyingine kabisa. Yaani hata singekuwa chawa.
Kwa hiyo naye angejiita Dogo Magari.
Dogo magari, dogo Rema, dogo Pattern, dogo Sergeant.
Dogo Sergeant, Dogo Aslay, Dogo Janja.
Yaani ushajiita dogo tu. Dogo Janja. Yaani ushakuwa na jina dogo basi.
Sasa Young Dee akaamua kuigeuza tu aipeleke Kiingereza.
Ile dogo D, iwe D si young, si young dogo, si young dogo.
Dogo D. Kwa hiyo D naye ni dogo. Sasa si ndo Young Dee. Sasa yeye badala ya kuita ile akasema hapana, niwe tofauti.
Bala dogo D kama ite. Bana karibu sana kwenye Gossip Table, mimi naitwa Double 13.
Yep. It's okay, Sami baby.
Leo ni mwendo wa Baby Tornado Tornado ya Dogo Rema, I love you na tornado na togedo.
Lakini Asma haitaka kumbemenda.
Asma. Wewe Doto hataki hata kusikia.
Asma haitaka kumbemenda. Asma na Machanja. Bora hata Asma, ila Machanja kweli angembemenda ile mtoto.
Doto hataki kusikia. Nani yule nani? Dogo Rema? Sasa hivi dogo unajua ana watu.
Lakini walimpa promo.
Na watu wanamkubali unajua.
Wanamkubali.
Soma siara.
Ah, we mpaka kupanda jukwaa moja na Nandy mchezo.
Tena Nandy unajua anapitisha back vocal.
Ah!
Oh baby.
Yaani amewazidi mpaka wale madogo wengine wale. Ah, ifanya masiara nini?
Fanya masiara Nandy wenyewe anaona yes.
Alafu kiutani utani tu ujue tunaweza tukamuona kwamba namna gani vipi udogo, lakini utashangaa tu hivyo hivyo. Na baby mtu katoboa.
Unajua udogo uzuri wake nini? Kwamba yeye kakubali, mimi natafuta, mimi sina, acha nipambane.
Ah. Yeah.
Fikiria anatoka anatembea sometimes. Kuna video zilikuwa zinaonyesha anatembea kwa mguu. Maeneo gani sasa sikia msanii wa Doto huyo, anaenda kwa Doto huyo.
Nasikia alikuwa na darajani.
Hizo storia kana darajani sijui wapi, wapi bichi ukashazunguka sana maeneo ya fukwe za bahari kokote.
Anapiga pamba. Pamba zake za kitofauti jua za kipekee.
Mavazi ya kitofauti sana. Mabwanga anayovaa yale.
Ameweka utofauti.
Hatari. Kila akitembea barabara zinafagiliwa tu. Vu, vu. Manguo yenyewe yani yameshuka mpaka chini, unaona kabisa anaburuzika.
Dogo Adabu niache kidogo bwana.
Nikuache dogo Sami.
Yeah.
Wala taarifa nayo kuhusu dogo Rema ambaye anafanya vizuri sasa hivi, anaongelewa kwa uzuri.
Dogo mwenzetu.
Watu wanamuongelea positive sana, na sisi tunashukuru kwa sababu tunapenda wasanii waongelewe vizuri, lakini sisi kazi yetu ni kudig.
Yeah. D.
Tuna dig.
Deep down.
Tuna dig sana.
Yep.
Bana, taarifa zimekuwa nyingi kuhusu Dogo Rema.
Sana.
Kwanza wanasema, kwanza nilifuatilia interview ya Haja.
Yep.
Haja bwana kamponda sana Dogo Rema.
Nimemsikia.
Ulimsikia eh?
Ah.
Ana balaa na subiri.
Baba dogo anapiga makelele sana.
Anapiga kelele tu kuimba hajui. Kweli unakubaliana na watangazaji wanaosema Dogo Rema hajui kuimba?
Kwamba anapiga makelele tu.
Eti bado kuimba hajui, akubali kwamba yeye hajui kuimba, afanye vitu vingine. Kweli sisi tunavyompenda Dogo Rema, fans kabisa wa Rema tuko hapa.
Ni aina yake. Mimi nasemaga kila siku kila mtu anaangalia tobo lake la kutokea. Sio ndio vizuri?
Yeah.
Labda naye kaona hiyo ndio aina yake ya uimbaji, atatoboa humo. Huenda pia iko siku atawasurprise watu, atatulia, ataimba taratibu na mtasema tena.
Kwa jinsi unavyomjua Doto Magari, wewe unamjua Doto Magari hata kwenye mapress au unamkuta Doto. Kweli Doto ni anaweza kumfikisha Dogo anapohitaji kufika?
Lakini kitu kingine tuseme, umenikumbusha hicho kitu. Wakati mwingine kuna ile kauli tuishi nayo like father like son. Wewe ushai kuona aina ya uongeaji wa Doto? Doto hata kaingia kwenye press hata kwa kuchelewa.
Ndio.
Unajua aina yake ya uongeaji. Kwa hiyo kuna wakati pia Meneja na msanii wake wana
Wewe anamwiga. Sasa mbona anaonekana kama ni mpole?
Nani?
Dogo Rema anaonekana kama ni mpole fulani.
Sasa ni mpole lakini anajaribu kuishi kwenye zile njia za meneja.
Kwamba anataka kufit.
Issue ya kunini, unajua kwambia kitu? Hawa tunaowaona kama si machawa, si watu fulani hivi waropokaji, huwezi amini ndio watu ambao wanaongoza kuwa na connection.
Yeah.
Sawa. Tunaweza tukamwona Dotto Magari ni mtu wa design hii, lakini ukashangaa akamfikisha sehemu na Dogo Rema.
Dogo Rema, eh?
Yes, anaweza akafikisha sehemu kwa sababu anaweza kawa sio yeye akaamua kummeneja akaacha kummeneja, lakini akamuunganisha na watu ambao watafikisha mziki wa Dogo Rema mbali.
Okay.
Yeah.
Inawezekana. So unaona mpaka sasa hivi Dogo Rema ana roll na kina Billnass, kina Nandy.
Yaani mimi iko tu hivi. Mimi tu ile issue tu, yani swala tu la Dogo, hata kama alipanda pale jukwani akasema anapiga makelele, lakini swala la kupanda jukwaa ambalo kapanda Mbosso, jukwaa ambalo kapanda na kapanda Divoice, jukwaa ambalo amepanda Billnass, sio hilo vizuri. Jukwaa ambalo amepanda Nandy mwenyewe, alafu na yeye akapanda. Hii jamani.
Na watu licha ya kupanda watu wengine, watu walikuwa wanasema tunamtaka Dogo Rema.
Kumbukeni ile haikuwa birthday ile. Ile ilikuwa ni show kubwa.
Show ya tena wanachuo.
Mpaka watu kupanda kama kina Chris Brown si mchezo. Kwa hivyo hapo tu tayari kuna madogo hawa.
Ile naye.
Hivyo wale madogo walipanda. Wale madogo zetu wale wawili.
Wapi? Wale wanao nini wale?
Walipanda ile jukwaa.
Wale swala wanaopiga kelele. Walipanda.
Walipanda. Sasa.
Walipanda. Walipanda.
Kwa hiyo Dogo Rema bwana tayari ana tobo lake la kutobolea.
Yaani madogo wote walikuwa kwenye stage.
Walikuwa kwenye stage.
Lakini dogo mmoja ndiye alikuwa na tension kubwa ya watu. Dogo Rema.
Dogo Rema.
Na Rema kokote alipo atambue kwamba kuna Rema Tanzania hapa anakuja. Yaani anakuja nyuma nyuma hivi.
Na msishangae mkaona kolabo kati ya marema wawili. Two Remas in the house.
Bwana we.
Two in one.
Acha bwana we.
Ha?
We bwana.
Ngoja nikwambie kitu. Dotto Magari si mtu mchezo mchezo.
Bwana.
Dotto Magari ashindi kumtengenezea Dogo Rema connection akapata manager wa international kama alivyo Diamond na Salam.
Rema alifanya
Sijui unaelewa vizuri.
Rema alifanya collab na Mondi hapo. Ushakuona hata video yake.
Lakini alifanya. Lakini audio, lakini si audio.
Fanya masia. Rema ukifanya naye ngoma, yaani ujipange. Kwanza ana misimamo yani. Unajua Rema alishakususia show.
Yule.
Nje huko. Nje huko.
Tunazungumza, Rema sio dogo.
Rema mwenyewe sio dogo. Rema mwenyewe alisusia show, aliona DJ anamzingua. Akaona mbona mnatuzingua wasanii wa Afrika, akasusia show.
Okay.
Sasa ni mtu ambaye of course ni mkubwa, anajitambua na nini. Kwa hiyo upaka Dogo Rema tu pa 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 we we. Acha kabisa. Yaani anatokea mpaka kwa Rema mwenyewe. Lakini inawezekana. Mungu ni wa wetu sote. Ukipiga goti naye anakujibu.
Lakini haja sasa aliongea kwa mantiki zake, kwa pointi zake.
Alichokiongea nilikielewa kwa sababu msanii Dogo Rema of course kiuhalisia, kama kiuhalisia ukisikiliza ngoma zake bado ana safari, kwa sababu hata kuna wasanii ambao wakubwa pia alianza nyimbo zao ukizisikiliza unaona wametoka kwenye beat, melody zao hazieleweki, unasikiliza verse haieleweki.
Yeah.
Na uzuri yeye kasema kaishia darasa la 7. Lakini kwa mtu ambaye elimu yake darasa la 7 na ametoka mkoani kaja Dar kutafuta maisha, ukisikiliza anapita kwenye Afrobeats zile, alafu ana my baby na tornado obe afasi mimi nakube huku na shake na shake your body.
Yeah.
Ni mtu inaonekana anachokifanya anakifanyia research.
Okay.
Yani my baby, yani kasikiza melody za Nigeria, okay, namsikia sana Rema, Rema anaimba hivi, shake na shaking your body, kashaelewa manake nini.
Yeah.
Kwa hiyo alichokiimba manake ana experience nacho kwamba hichi ameimba mtu fulani hivi, mtu fulani hivi, na mimi nakiweka katika njia fulani. Na Kitanzania kaimba Kiswahili lakini kaunganisha na design ya Kiingereza kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ukimsikiza ni mtu ambaye anafanya research muda mrefu, anajua anataka kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo usichukulie poa kwa mtu kama huyo. Mtu ambaye anafanya hivyo mpaka anakuja kitu anakifanya, mnakisikia. Kwa hiyo akishepiwa yule anakaa tu vizuri. Yaani akiwekewa shape fulani hivi atakaa vizuri. Ila kwa sasa hivi bado Dogo Rema hivyo. Yaani ana safari ya kujifunza zaidi kwenye muziki, kwa sababu inaonekana kwenye kudansi yuko vizuri kuliko kwenye muziki, kuliko kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo na ogopa sana mtu anaweza kufanya kudansi alafu akajua kuimba.
Kabisa.
Mfano mdogo tuko kwa Chino. Chino sio msanii ambaye anajua kuimba, Anajua kudance.
Lakini kudansi ni moto wa moto.
Kuimba of course sauti ya Chino kusema aimbe hapo unasema Chino bwana acha kuimba. Lakini anajua apite njia gani ili mashabiki zake wakubali ngoma yake.
Yeah, inaweza kuwa anaimba kidogo lakini dancing zikawa nyingi. Na asilimia kubwa kwenye video watu wanapenda waone mtu anahenyeka.
Zikawa nyingi.
Sijui unaelewa vizuri. Dancing nyingi kuliko hata kuimba. Hata kama ni wimbo una beat tu lakini aone mtu ana dance vizuri.
Sure.
Hiyo imeenda.
Papa.
Ndio maana Chino ametoboa kirahisi.
Ndio hicho. Sema alichokuwa anakisema yeye ni kwamba dogo apunguze, kwa sababu Dotto Magari unajua anachokifanya anatengeneza zile content na nini, watu waendelee kufuatilia mitandaoni. Of course naye ana watu. Unakuta amekaa na Dogo Rema, yeye kashamchukua Dogo Rema kama ni content kwake, watu wanamfuatilia.
Nilicheka ile kwamba msanii na meneja wanakula supu ya kongoro na chapati.
Sasa si bora sipo kongoro, kuna wengine anakula ukoko. Ukoko na kuku, ndio hicho ambacho watu wakawa wanazungumza. Ukoko na kuku tena inakuwaje? Huyu dogo kashakuwa star, ni brand. Kwa hiyo Doto yeye anavyoishi yeye kwenye maisha yake, Doto ni fresh kwake akisema mimi nakula ukoko, Mungu si wa wote, si na nini
Kwa hiyo anaamua na dogo naye mpitisha kwenye content hizo hizo.
hizo hizo.
Yeye anajua anampaisha kwa design hiyo.
Wakati dogo ni mwanamuziki. Kumbe anamuonyesha kwamba dogo bado. Sasa dogo yule anakuwa anajua. Ukiangalia Instagram followers wake ni wengi sasa hivi. Tofauti na alivyokuwa anaanza watu wanamfollow. Dogo mdogo anamfollow. Anafika sasa hivi 100K followers.
Yeah.
Akishafika 100K huyo ndo anamhesabia mtu kwa dogo pata ni juzi alikuwa hivyo hivyo. Wanakuwa wakubwa. So yule tayari anazidi kuwa mkubwa. Sasa yeye apunguze hivyo vitu. Mimi nilimuelewa sana mshikaji alikuwa anasema apunguze kumuonyesha kuna vitu unaweza kufanya na msanii wako. Okay, mnaweza mkamka asubuhi jana kiporo kilibaki, asubuhi mkawa mnakula fresh. Lakini kujishuti sasa kukipost. Kwa nafikiri Mondi ali kiporo, Alikiba kiporo ali.
Anakula.
Mario.
Afu kiporo cha bwabwa na maharage ya nazi, we na chai ya ile, chai ina iliki na sukari nyingi.
Usikuto wanakula. We.
Kinanoga hicho. Wanakula vizuri sana.
Wanakula, lakini sasa ukute akipost, yeye atapost kwenye restaurant kaikiwa msosi wa maana nini?
Tena unakuta watu wanakaa wanakula ile wanasema lile la wote. Ile gombania goli.
La wote.
Ukichelewa Messi kafunga.
Ila kwa sababu huoni, kwa hiyo unahisi jamaa anaishi maisha A list na nini na nini. So iko hivyo. Kwa hiyo kuna vitu inabidi apunguze kwa dogo anavyofanya. Dogo hata kama hajui kuimba ila anajua kujielezea. Ukiangalia kuna kipande cha interview alikifanya.
Yeah.
Yaani kipande kifupi lakini tumemjua Dogo Rema. Kwamba Dogo katoka mkoani kaja Dar katafuta maisha 1 2 3 kajikita kwenye kudance na nini, huyo hapa tunamuona.
Yes.
Anajua kujielezea. Ndo msanii, yani msanii basi usipojua vyote at least jua kujielezea ukikaa kwa watu. Okay bwana mimi 1 2 3 wanakujua. Kwa hiyo apewe time, Dogo Rema ampokee huku na shake na shake your body fresh.
Shughuli imeisha. Lakini pia wasanii nao wampe kolabo.
Tumeona mzee wa R, mzee wa remix.
Wakubali pia.
Mzee wa remix Chui.
Tayari.
Umeona hapa anapita pita na kipande, afanye hata mchakato.
Umesema hivyo umenikumbusha, unajua kuna ile msanii akiwa anaanza watu wanashangaa, huyu naye atafika wapi? Unajua Chui alianza kama kuchana. Alianza kuchana yule, akaona huku hamna.
Safari ngumu hii.
Hebu ngoja nikabane pua. Lakini akatobolea huko kwenye kubana pua. Kwa hiyo ukashangaa hata Dogo Rema naye kuna wakati wake tu, wakati wa Mungu ni sahihi bwana.
Kabada pua kaondoka. Fanya mchakato hapo.
Kama kweli angekuwa sio msanii mzuri, sidhani kama lile shangwe lingepigwa vile kumuita jukwaa.
Hapana we, ubongo umekuwa gumu kushangilia.
Akaona hapa ndo penye kushoto, kulia.
Kushoto, kulia.
Natamani kama angepanda tu magari kumpandisha pale sasa, afu ndo akashirikiana.
Imagine yule Dogo Rema awe na chawa Mwijaku.
Alafu meneja?
Meneja Dotto Magari. Yaani chawa Mwijaku meneja Dotto Magari, imagine. Ingekuwa Baba Levo ndo msemaji.
Alafu msemaji wake Baba Levo. Mungu wangu.
Alafu mtu ambaye anasimamia mikataba yake Haji Manara. We tena ndo ishie hapo hapo, usiendelee kuongea, ndo hapo uishie hapo hapo.
Kameramani Mawala.
Mawala. Videographer wake.
Videographer.
Wala una nafasi ya kuandika maoni.
Natamani ungepewa kitengo cha udesigner.
Cha designer nani?
Umdesignie mavazi Dogo Rema.
Mimi mwenyewe kujidesign siwezi kumdesign mtu kweli jamani. Wakati unaona mavazi yake jana anatembea barabara nzima anaifagia.
Watuvalia pensi na shati.
Pensi na shati.
Pensi na shati, ambapo pensi zile za kuchanwa, yani zile za kukatwa na kisu zile. Kwamba liwalo na liwe na ikata. Kuna pensi yako moja hivi naivaga sana weekend saa zingine.
Ile. Alafu nimeisusa. Nitaanza kuivaa tena.
Alafu ukivaa ile unaweka na ile Batani fulani hivi kaba ile.
Anatisha, eh?
Eh.
Ah, basi.
Miwani yako sasa.
Tarudia kuvaa hivyo.
Mimi ndio nimekwambia unatakiwa uwe designer wa Dogo Rema.
Dogo Rema, eh? Okay, mimi nitakuwa namvesha nguo classic. Unajua watu wanaovaa nguo classic anaga mambo mengi. Wanavaa classic casual nini and then vitu vinaenda poa.
Sio mbaya, utazunguka naye kwenye media tour kama presenter wake.
Ulikuwa kwenye media gani? Ulikuwa kwenye media tour. Bwana, una nafasi ya kuandika maoni yako juu ya story kumhusu Dogo Rema ambaye tunamuona sasa hivi anafanya vizuri, watu wamempokea kwa uzuri, wanafunzi, watoto wa chuo wengi sasa wanamkubali Dogo Rema. Sami mwenyewe anakwambia ana crush kwa Dogo Rema.
Namkubali. Kabisa, mimi aina yake ya uvaaji inanifurahisha kiukweli.
Kwenye simu yake Sami kamweka wallpaper Kwenye DP yake kamweka Dogo Rema.
Dogo Rema. Alafu wimbo wake mwenyewe ndio napokelea kwenye simu.
Eh bana, eh.
Namkubali.
Ah, tunamaliza I love you not today, not today do.
Oh,
baby, kama baraka tuombe kwa aliye juu.
Oh baby.
Mimi nakubembeleza.
Eh, tusheki.
Shake your body. Oh baby.
Oh.
Oh sheri. Oh, bwana, na sign out.
See you next time, bye bye.
Bye.
Dogo's in the house.